Unataka kujenga? Subiri kwanza. Subiri kwanza. Wenzako wamefanya makosa haya kabla hata hawajajenga msingi, na haya makosa yamewagharimu sana. Sasa kaa na mimi uweze kujua haya makosa, na kosa la tatu litakugharimu zaidi kama hukulizingatia. Kosa la kwanza linalofanywa na wamiliki wengi wanaotaka kujenga ni kujenga bila kibali cha ujenzi. Yaani hata hajachimba msingi anakuwa tayari ashafanya hili kosa. Ameshanunua material, amesha mobilize mafundi, lakini hana kibali cha ujenzi. Hilo ni kosa kisheria, lakini pia limekunyima wewe fursa ya kujua hivi viwango vya upangaji au viwango vya ujenzi. Kwa hiyo usifanye hili kosa kabla hujaanza hata tu kuchimba msingi wa jengo lako. Kosa namba mbili ni kufanya ujenzi bila kutumia wataalamu wanaopaswa. Yaani wewe unataka kujenga hata haumjui architect. Unataka kujenga hata haumjui mtaalamu wa MipangomijiTz. Unataka kujenga. Sasa ni muhimu ukatumia wataalamu wenye hizo kazi husika. Mtumie engineer, mtumie architect akuchoree hilo jengo lako, jengo la ndoto yako. Mtumie afisa mpango miji atakwambia setback za kiwanja chako. Usijenge tu. Yaani ni muhimu sana kutumia wataalamu husika wanaohusiana na mambo ya ujenzi. Usitumie vibarua tu. Lakini kosa la tatu na kosa ambalo huwa linawagharimu watu wengi, yani automatically wanajikuta wameshafanya hili kosa, ni kujenga bila kujua matumizi sahihi ya kiwanja chako. Unakuta kiwanja chako kimetengwa kwa ajili ya makazi. Unamuita fundi ambaye sio mtaalamu husika. Unamwambia fundi, nataka kujenga nyumba ya vyumba vinne, hapa mbele niwekee frame. Wewe kiwanja chako ni cha makazi, frame ya nini? Huo ni mfano mmojawapo. Mfano mwingine, kiwanja hicho kumbe kimetengwa kwa ajili ya makazi. Wewe una mobilize material, una mobilize fundi, unawaleta site, unasema najenga kiwanda, nijengee hapa godown. Godown limesimama, unaanza operation, unakuja unasimamishwa. Unaambiwa hapana, hapa sio sehemu ya godown. Au wananchi wenzako wanalalamika. Kwa hiyo usifanye haya makosa wewe ambaye bado hujaanza kujenga. Usifanye haya makosa. Ni muhimu sana kuzingatia ukitaka kujenga kupata kibali cha ujenzi. Ukitaka kujenga, zingatia wataalamu husika wa ujenzi. Ukitaka kujenga, jua matumizi sahihi ya kiwanja chako ili ujue unachokijenga ndicho kinachoruhusiwa katika hicho kiwanja ama la. Pasipo kufanya hivyo, utafilisika. Hebu fikiria kiwanja ni cha makazi afu wewe umeweka kiwanda kidogo. Then unakuja unaambiwa unatupigia kelele. Halmashauri wanakuja wanakuambia bomoa. Si umeshafilisika hapo? Zingatia, usifanye haya makosa niliyoyaeleza hapa awali.